Mjini Eldoret ambapo mwenzangu Elvis Kosgei anafuatilia matayarisho ya maonyesho ya kilimo katika eneo hilo la Eldoret. Tuungane naye moja kwa moja tuweze kupata mengi kuhusiana na maonyesho hayo. Elvis, kwako.
Naam, kunradhi Adia, ndio maonyesho ya kilimo huku katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa mjini Eldoret yanaendelea rasmi, huku tukitaraji viongozi wa kitaifa na kaunti wakifika katika maeneo haya, dhima kuu ikiwa ni wakulima hasa kujua mengi, hususan masuala yanayohusishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana mwenyekiti. Je, umesema kwamba dhima kuu ya mwaka huu ni ipi na ni kipi tofauti ambacho kitafanyika mwaka huu huku mjini Eldoret?
Okay, asante sana Elvis. Kwa majina naitwa Susan Koskei Seron. Mi ndio mwenyekiti wa Eldoret Showground, Eldoret Branch. Show imeanza leo, tumeanza na judging. Exhibitors wanajajiwa saizi na inaendelea, itaisha jioni. Officially show inaanza kesho tarehe 6 na mgeni wa heshima wa kesho atakuwa CPA Ruto, our area MP of Kesses. Alafu siku ya pili, that is on Thursday, our patron, county patron, His Excellency Honorable Chelilim ndio atakuwa guest of honor. Alafu siku ya Friday tunatarajia mgeni wa heshima wetu to officially open the show ambaye ni Dr. William Ruto. And finally the show will close on Saturday na mwenye atafunga show ni MD wa KALRO, Mr. Kireger.
Okay.
Yeah.
Na mwaka huu wakulima wanatarajiwa kujifunza nini? Umeona kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, mvua tayari inakunya katika maeneo tofauti mwa nchi. Je, mambo yatakuwa vipi?
Kulingana na theme yetu ijabadilika, bado iko kama last year, that is promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Hapa kwa ground exhibitors wataonyeshana kulingana na hiyo theme, na kwa hiyo kwa kila stand wata train farmers ama wanafunzi kulingana na new innovations na new technologies. Sana sana tuko na stand yenye inaonyesha vitu mpya this year kama ya KEPHIS. KEPHIS ni Kenya Plant Inspectorate, Kenya Plant Health Inspectorate Service. So kazi yao this year wamesema kwamba wanataka wakulima wakuje na mimea yenye iko mgonjwa ama products ya farm kama mahindi yenye iko na ugonjwa, alafu watakuja kuangalia na kujua kwamba hiyo ugonjwa ni gani. So farmers watakuwa advised waende wa improve on that. And again kutakuwa na so many other kinds of innovations kwa stands yote, even the Ministry of Agriculture, the Ministry of the TVET institutions who are going to be here, the pharmaceutical companies, the seed companies kama Kenya Seed hapa na zingine mengi sana. Yes.
Asante sana. Mwisho tumalize kwa kifupi, ni yapi tutarajie mwaka huu, mmejiandaa kivipi?
Thank you, thank you so much, Elvis. My name is Jane Mayo, Chairperson Marketing. What we just want to inform everyone is that we've done enough marketing. We have enough exhibitors who are here. Please come and learn in terms of bring your children, market. Those people who want to do business, come and link with the business team, and you'll get a lot of things and you'll learn new things. Karibuni sana, everyone. Bring your families.
Labda nikimalizia, ujio wa Rais William Ruto mnamo Ijumaa itakuwa na maana gani kwenye show hii?
Our president, when he comes here on the ground, it adds value because exhibitors pia wanataka kuonyesha the best displays in terms of whatever they showcase in their institutions. So president akikuwa hapa, wenye watafika hapa watakuwa pia wengi, na pia wakulima wanataka kusikia jenye president ataongelea labda kuhusu hii mbolea yenye tumepewa subsidy na maybe any other new benefits that the farmers will get from here. Na ningetaka kusema pia kuna demonstration plots yenye wakulima, exhibitors wameonyesha. Kwa hizo ma demonstration plots, kuna vitu mingi yenye wakulima wataona ya kisasa kulingana na climate smart agriculture na new varieties yenye imeintroduciwa ili kuambatana na hii change of climate.
Asante sana.
Yeah.
Naam, ndio mwenyekiti wa Maonyesho ya kilimo katika mji huu wa Eldoret, na tunataraji kwamba mengi yatakuwa tu yakitendeka huku wakulima wakikuja kujifunza mengi hususan na masuala ya kilimo pamoja na uvumbuzi, huku dhima kuu wanasema kwamba ni kulishughulikia swala la tabia nchi, huku sasa tukitaraji kwamba mnamo Ijumaa Rais William Ruto atakuwa ni baadhi tu ya viongozi ambao watafika katika maeneo haya na kuhakikisha kwamba wanalichangia hasa swala zima la kilimo ikiwemo masuala ya pembejeo, huku baadhi ya wakulima katika eneo hili la eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wakilalama kwamba kuna mbolea ambayo inahitaji kwamba wadau wanahusika hususan katika idara ya kilimo waweze kuliingilia kati.
Sadakta, asante mwenzangu Elvis Kosgei. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia hayo kutoka